Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Tukiomba vitambulisho baba, mimi binafsi yangu, huyo mama kitambaa akaniambia ushuru kitambulisho kimezikwa Chato. Akaniambia mimi kitambulisho kimezikwa Chato baba yangu.
Kitambulisho kimeandika.
Kimezikwa Chato.
Lakini mkuu wa soko tulioletewa sasa hivi ni mbabe. Kwa sababu mkuu wa soko anapomwambia mfanyabiashara kwamba wewe unajifanya mbabe, mimi ni mbabe zaidi. Je, nauliza swali, mkuu wa soko ni bondia au?
Jamani, nimenyanyasika. Nashukuru kwa ujio wako mbunge. Juzi nilikuwa nasema mbunge alituahidi kwamba ataanzia Samunge. Kwa nini hajaanzia? Nikawa nawaambia wamama, hata mimi nikiambiwa mfanyabiashara hai nitasema mfanyabiashara hoi kwa kunyanyasika. Hapa ninaleta viazi, saa nyingine naleta ndizi. Viazi ninavyoleta naambiwa kila gunia nilipe 500 500. Juzi wakaja tena wakaniambia kila gunia elfu elfu. Nikawaambia sasa kama mimi nitatoa elfu elfu nitakuwa nafanya nini kwenye hili soko? Si itakuwa ni bora niache? Akaniambia utajua mwenyewe. Mheshimiwa mbunge, mimi natoa 10,000 kwa kubembeleza kwa siku kwa biashara ninayofanya. Natoa siku nyingine mpaka 15,000 kwa kubembeleza. Nawapa watoza ushuru kwa kubembeleza, naleta gunia 15, naambiwa riziki saa nyingine napewa, saa nyingine sipewi. Ndio nilifurahi mbunge kwa ujio wako, maana tulipata nguvu pale uliposema vitambulisho vipo, ndio nimepata nguvu ya kusema mfanyabiashara hai. Hata CCM wenyewe nilikuwa nimeanza kuichukia moyoni, lakini ulipokuja mheshimiwa, umekuja kutupatanisha na CCM. Kiukweli umekuja kutupatanisha na CCM, maana tulikuwa tunaona CCM ni ya manyanyaso, CCM ni ya kutunyanyasa. Maana siku ulipokuja hapa tulikupokea tunacheza, maana tumepata mtu atakayetusaidia. Matokeo yake sisi tunakuja kunyanyaswa wafanyabiashara wadogo wadogo. Tangu nianze kuleta viazi, ingekuwa napokea risiti, ningekuwa nimeshalipa 250,000. Na ni mwaka huu kuanzia mwezi wangapi nimeleta viazi? Juzi juzi, lakini nalipa 10,000. Siku nimeleta vidogo 7,000, 5,000 kwa siku lazima nitoe baba. Kwa hiyo tunafurahi umekuja kutusaidia na umekuja kutupatanisha na CCM mheshimiwa.
Alafu kuna watu nimewaambia wanaongea lugha za hovyo, wanawaambia eti vitambulisho vimezikwa na Magufuli Chato. Hao watu ni waongo, ni wanafiki na ni wachonganishi. Mama Samia tumemsikia mwenyewe akisema kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Nyinyi hamkusikia? Hamkusikia nyinyi? Waambie waache kumkunganisha rais na wananchi. Si kama tumeelewana? Mimi ni mbunge. Tulipokuwa kwenye bunge la bajeti, nilisikia wakati waziri mkuu anahitimisha hotuba yake bungeni, alisema kabisa serikali ya awamu ya sita inavitambua vitambulisho vya machinga, na kilichofanyika sasa hivi vimekwenda kuboreshwa zaidi, na kuboreshwa kwake maana yake vimeenda kuwekwa picha. Zamani vilikuwa havina picha. Wewe unakuwa na kitambulisho, unaweza ukaamua leo usiye sokoni ukampa mtu mwingine akatumia kitambulisho chako. Wameweka picha ili kila mtu atumie kitambulisho chake. Hawajasema kama vitambulisho vimefutwa. Huyo anawasema vimefutwa na vimezikwa Chato, huyo ni mnafiki. Kwa la kwanza nataka watu wa Samunge mnielewe. Hili sio soko. Hili ni eneo maalumu la wazi ambalo limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Si kama mmenielewa? Na nimewaambia wanawatisha. Wengine mnakamatwa, mnapelekwa, si mnafungiwa wapi? Naambiwa wengine mnanyang'anywa vitu vyenu. Hayo mambo hayakubaliki. Waambie hiyo, mimi ni machinga, najua Mama Samia anatuthamini wamachinga, na mimi najua haki yangu ni kulipa kitambulisho cha machinga.
Kama kuna mtu ana kitambulisho alete, nimpe 20,000 aniache nitafute riziki yangu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.